Fika mimba umri wa miezi 5, tumbo langu la uzazi liliachia, kwa maana kwamba ilitaka kutokea miscarriage tena. Nikaanza kuumwa vile, nikaenda hospitali nikaambiwa inabidi nikae wiki moja, baada ya hapo nirudi ili waweze kushona. Ikifika miezi 9 ndo watanifungua tena waweze kumtoa mtoto. Lakini baada ya kukaa hiyo wiki moja, nilivyorudi kutoka hospitali, kwa kuwa nilikuwa tayari niko mikononi salama, sikuwa na ile hofu wala mashaka, kwa maana mara ya kwanza nilikuwa nikiambiwa kitu naanza kuwaza, naanza kutetemeka, pressure juu, kwa maana pressure zilikuwa zimeshaondolewa.
Ndio.
Nilirudi kwa ushindi mkubwa, nikafika nyumbani kwa baba ambaye ni Pastor Nyundo, nikasema, baba, tazama nilikuwa hospitali, majibu ni haya hapa, wamenambia nikae wiki moja ili waweze kushona mji wa yule mtoto ndani. Baba akasema hapana, hao ni madaktari na hao madaktari wameumbwa na Mungu, kwa maana kwamba tunaruhusu nguvu ya Mungu iende ikatende kazi ndani ya tumbo lako. Kwa kweli Mungu ni mwaminifu, alijitwalia utukufu. Tuliomba kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ndipo nilivyorudi tena baada ya lile wiki, kitendo kilichotokea kila mmoja alitahamaki na tulimshangaa Mungu, kwa maana kwamba mtoto alikuwa pembeni kidogo alining'inia, ila baada ya kurudi hospitali tena kwa lile wiki nililoambiwa wanaenda kuangalia tena kwenye ile ultrasound,
Hiyo ni baada ya maombi.
narudi tena, walivyoangalia kwenye ile ultrasound wakaona mtoto yupo street, yupo katikati na ule ufa haupo tena.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Tumbo lililokuwa limechanika kwa maombi likajiunga na mtoto aliyekuwa yuko pembeni akarudi katikati. Hayo ndio matendo makuu ya Mungu. Ongeza tena makofi mengi na vigelegele.
Amina. Haikuishia hapo, nikarudi. Nilipopewa taarifa hiyo, tulimtukuza sana Mungu, tuliendelea kumtukuza Mungu, tuliendelea kumtukuza Mungu. Bado shetani aliendelea kushindana akitaka kujua kusema atachukua, lakini Mungu akasema hapana, mimi niko upande wake, mmemchezea vya kutosha huko nyuma.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilivyofika miezi 8 na wiki 2, zikaanza kumwagika tu zile bradi.
Damu.
Kwa maana kwamba hilo likaitika tena, nikawa na ile placenta sevia, kwa maana kwamba sasa ile placenta ya mtoto ni ile nyumba ya mtoto ilitoka ikachegama, kwa maana mtoto akawa yuko hivi hivi. Dakika zile za mwisho ninasubiria ni wiki hizo 2 mtoto akomae, zikaanza tu kumwagika damu, kumwagika damu, kwa maana kwamba sasa ikabidi nitulie wapi? Hospitali. Baada ya kutulia kule nikasema, baba, limetokea tatizo hili. Na wakati huo wenye hayo matatizo walio wengi wanafariki, walio wengi watoto wao wanafariki. Wakati niko pale pale, kuna mmoja nilimshuhudia, ni mama aliingizwa mara moja na akafariki. Lakini mimi aliendelea kunishika Mungu kwa maombi,
Amen. Huyo ndio Yesu Nazareti anayetenda mahali hapa.
maombi makali, kwa sababu sasa nikapewa vile yale masharti, vigezo, kusema kwamba hamna kutembea tembea, hamna kufanya nini. Kiukweli hata chooni, napenda na kumshukuru mume wangu, tulikuwa bega kwa bega. Hata chooni mimi hapa nilikuwa siendi, kwa maana kwamba kila kitu alikuwa anaenda ananisaidia mume wangu, kwa sababu niliambiwa hamna kutembea muda wote, we lalia ubavu, lalia ubavu, lalia ubavu. Nilitii na maombi yalifanyika sana. Kaa ukijua mtoto hana nyumba, ile nyumba yake imeshuka. Placenta tunaita placenta sevia, mtoto hana kabisa, yani imeshuka na imekingama hapa. Kujifungua kawaida haiwezekani, na mtoto ni ananing'inia, hana kitu. Lakini malaika wa Bwana walimshika. Walimshika malaika wa Bwana, hakuweza kuzulika kwa chochote mpaka zile wiki zilivyotimia. Mnamo tarehe 26 mwezi wa 10 ndipo nilipoingizwa theater kwenda kumchukua mtoto.
Ongeza makofi mengi mengi kabisa kwa Yesu Mnazareti.
Na mtoto huu nilienda kumchukua ni huyu hapa.
Mtoto mwenyewe ni huyu hapa. Ikiwezekana mleteni jamani. Mbona mleteni jamani. Mtoto aliye au sio mwenyewe?
Na ni mwenyewe Grace.
Anaitwa nani? Jamani, huyu ndio mtoto aliyepatikana kwa maombi kwenye hii madhabahu. Waleteni wagonjwa wenye shida, wenye matatizo mbalimbali, ambao wana shida, Yesu yuko hapa. Tena ni madhabahu ya moto wa Yesu. Ongeza makofi mengi na vigelegele. Chukua mtoto wako mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 10, mtoto huyu ndo anamtoa, na mtoto huyu nilipewa pasipo maumivu yoyote. Nilipewa pasipo maumivu yoyote, siujui uchungu wa huyu mtoto, kwa maana kwamba nilipewa kama zawadi. Ndicho ninachomshukuru Mungu na ndicho ninachomshangaa Mungu maishani mwangu, na ndicho alichonifanya niwe kinara kwake nisiweze kuchomoka, kwa sababu najua mambo makuu aliyonitendea. Kwa akili zangu nilizofurukuta nilishindwa, lakini kwa uwezo wa yeye nimeyaweza yote.
Amina.
Amina. Nipende kuwashuhudia, nipende kuwatia moyo. Njia mlioichagua ni njia sahihi, ni njia yenye matumaini, ni njia ambayo inaweza kuwahuzulia huzuni, kuwaondolea huzuni. Tazameni, mimi nilikuwa na msiba wa muda mrefu sana, nikilia huko na huko, nikitumaini ya kwamba nikienda pale nitapata faraja, nikienda pale nitapata kicheko. La hasha, sikupata kicheko. Zaidi zaidi alikuwa ni majonzi, kulikuwa ni kuonewa, ni kutukanwa. Lakini baada ya kuikimbilia madhabahu ambayo inaponya kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ndipo amani ilirudi, kicheko kilirudi, tabasamu ilikuwepo,
Vigelegele wapi hapo jamani?
heshima iliyopotea kwa muda mrefu ilirudi. Nimeheshimika, naitwa mama wa watoto watatu.
Oh, haleluya, haleluya. Huyo ndio Yesu wa Nazareti wa madhabahu ya moto, madhabahu ya moto wa Yesu. Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Yesu hapo.